Kuna huyu dogo anaitwa Max, yupo na daktari anamwelezea kuhusu stori yake. Anamwambia kwamba yeye amezaliwa na kipaji cha ajabu, mtu yeyote atakayeiona sura yake basi anakufa, na hii ilianza pale tu alipozaliwa. Madaktari na manesi walivyoona sura ya Max tu pale alipozaliwa walisema huyu ni mtoto mzuri zaidi duniani, na baada ya hapo wote wakapata hati hataki na wote wakafa. Watu pekee ambao walikuwa hawafi baada ya kumuona ni baba yake na mama yake tu. Baada ya kuona hivyo, familia yake ikahamia sehemu ambayo hamna watu wengi, yani nje ya mji. Toka huo muda jamaa akawa anafunikaga sura yake na anavaa miwani nyeusi. Sasa daktari akawa amini hiyo story, akamwambia hii ni story ambayo inatokana na depression. Akataka approve yeye mwenyewe. Sasa dogo akafungua sura, daktari naye akafa. Waliripoti tukio kwa polisi, lakini polisi waliona hamna haja ya kumkamata Max. Basi wakarudi nyumbani. Kuna rafiki yake na Max anaitwa Dani, alikuja nyumbani wakakaa pamoja ili kupata lunch. Wakiwa wanapata lunch, sasa baba yake na Max anashauri kwamba Max ajiunge na yeye na dating apps ili basi aanze kutoka nje, kwa sababu always waga amejifungia ndani. Dating apps kwa Kiswahili tunaweza kusema ni hizi app ambazo unaingia kutafuta mchumba. Max akaingia chumbani akamwambia rafiki yake Dani ampige na kitu kizito usoni, basi sura yake iharibike ili isiwe nzuri tena na isiue watu. Dani akam